Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona, vijana wenu hodari tumewaletea mambo.
Taona leo mambo mtaona, tumewaletea mambo.
Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona, vijana wenu hodari tumewaletea.
Vijana wenu hodari, tumewaletea mambo.
Ameolewa, ameoa na ameolewa.
Ameoa. Hatimaye bwana Jux ameweza kuandaa jambo.
Naam, naam, naam.
Hatimaye bwana Jux ameweza kuandaa jambo na jambo limefana kweli kweli.
Mashallah, mashallah. Kweli kweli.
Waswahili wanasema jambo limefana.
Yaani wanasema jambo limefana na jambo limekaa mahala pake shekhe.
Shekhe, jambo limefana kweli kweli. Bwana, habari kubwa ambayo imetikisa mitandao ya kijamii kupitia kipindi chetu pendwa hiki cha Golden Night
And this is Golden Night, yeah.
ni kuhusiana na harusi ya Jux.
Harusi ya Jux. Na katika Golden Night leo, usiku wa leo tunasema Golden Night leo ni ya Jux.
Ya Jux, sure.
Jux na Priscilla. Unajua usiku uliokuwa mzuri hasa pale. Usiku umekutanisha mastaa wengi hasa katika harusi ya bwana Jux. Yeah.
Nimeona Ommy Dimpoz amekuwa ni mtu mwenye furaha sana akisherekea hii harusi kana kwamba ni harusi yake.
Yeah.
Ameposti katika Insta story yake, ameposti video nyingi sana, anaonekana mwenye furaha sana.
Post nyingi sana. Yeah.
Uhusiano wake na Jux ukoje huyu jamaa?
Yeah. Naweza nisema kwamba Jux na Ommy Dimpoz wamekuwa marafiki wale wa muda mrefu pamoja na Diamond Platnumz, sawa? Lakini pia na mastaa wengine ambao wanashirikiana nao vizuri, lakini hao wamekuwa marafiki ambao wao, sawa, wamekuwa wakiwa karibu sana katika ile shida na raha. Sometimes unawaona kuna picha zao, kuna zile unaona kabisa ni jinsi gani ambao wako karibu. Kwa hiyo swala hili leo ni kama limemfurahisha sana, limemfurahisha sana Ommy Dimpoz.
Yeah, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz nimeona ndio watu ambao wamekuwa wana furaha sana.
Labda pengine watu wanaweza kajiuliza Ommy Dimpoz kwamba yeye asherekea mwenzie, lakini yeye vipi na yeye?
Asherekea wenzia kwao lini?
Maana Ommy Dimpoz hivyo wamjua mpenzi wake Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz. Kuna kipindi fulani nimeona yuko na dada fulani hivi, sikuweza kumget kwa haraka haraka.
Alafu sema wajua alisema kuna kipindi fulani watu wasema, oh, Ommy Dimpoz mbona hatuja kumuona, hatuja kuona yule mpenzi wako na nini? Akasema basi kama mwataka basi mnipe dada zenu mie.
Dada zenu ya hiyo katika kunogesha mbili tatu, lakini kubwa zaidi ni sherehe ya Jux.
So unajua. Kwa hiyo yeah.
Unaamini, unajua kipindi Jux ameachana na Vanessa, watu wengi waliongea mambo mengi sana.
Naam. Yani mengi sana.
Kama vile amepoteza lulu au amepoteza gold.
Yeah.
Umeelewa? Ya, unaamini kwamba Priscilla ni ndio chaguo sasa sahihi la Jux?
Bora la Jux. Mie kama Mswahilina, bwana, ili jambo mimi kimsingi nikilitazama naona kama ni tuseme tu ni tuseme ni wanasema riski ama pengine Mwenyezi Mungu akikujalia kitu lazima kiwe, yani riski yako hamna mtu mwingine ataichukua. Lakini mi naamini kwamba Jux kama hakuweza kukaa na Vanessa mpaka kumuoa, basi ilikuwa si sahihi kwake.
Sio sahihi.
Kwa hiyo Vanessa naye alikuwa analia kwa Jux, sawa, lakini pia tulikuwa tunamuona jinsi gani alivyokuwa akiteseka kwenye mapenzi kipindi kile mpaka
Tunaweza tukasema mifumo haikusomana.
haikusomana.
Lakini kapu ile watu wengi sana walilipenda na watu wengi waliifuatilia kwa muda mrefu sana.
Waliipenda. Nakumbuka zile tu walizokuwa wakazipiga zile kwenda mikoani, kwenda wapi, walikuwa yani ilikuwa it's very adorable kwa kweli, ilikuwa adorable sana. And tukitizamia issue ile ya Vanessa, sawa, na Jux, lakini unaona kama vile kulikuwa na mambo fulani hakukaa sawa, na pia Vanessa akaongea mengine ambayo pengine ilituzua maswali mengi, lakini baadaye akaja kupata mtu sahihi katika maisha yake.
Ya, nilichelea kumzungumzia Jux na Priscilla.
Yeah. Naam.
Kabla hatujarudi huko lazima niweke sawa. Nilichelea kumzungumzia Jux na Priscilla bila kumtaja Vanessa.
Naam, naam. Naam. Naam.
Unaamini, na nimejaribu kupitia katika Insta page yake Vanessa Let's say kwamba hili tukio bila shaka analifahamu leo. Jux anaoa.
Analifahamu uzuri. Hii sio kwamba yeye tu. Ili swala Tanzania nzima na pengine hata dunia na ulimwengu alifahamu ili swala.
Na ulimwengu.
Yaani yeah.
Lakini ni kitu ambacho kinanishangaza, no wishes.
Nimeona wasanii mbalimbali wakina Nandy, watu wengi sana wameweza kuwish kupitia mitandao ya kijamii na kumtakia maisha yenye furaha katika mahusiano yake.
Jambo la kawaida.
Lakini kwenye akaunti ya Vanessa naiona ni kavu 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 kama mvua hazijanyesha.
Shekhe, bana, au ndo wale wanasema ex mbwa tu, ex mbwa. Lakini mi sidhani kama yeye Vanessa atakuwa akimuishi vibaya sana Jux, lakini mahusiano yake anayaheshimu. Wajua, nachoelewa mimi ni kwamba Rotimi anafahamu kwamba Jux alikuwa ndo ana mahusiano na Vanessa.
Sure.
Kwa hiyo kile kitu kimekuwa kama vile pengine alikuwa anahofia, anahofu kwamba akiposti kitu kwenye account ambayo inaenda public ni kama vile atakuwa amemvunjia heshima mpenzi wake.
Na si tu heshima, naamini kwamba hata maana halisi ya harusi ya Jux, habari upepo wote utahamia kwa Vanessa.
Utahamia kwa Vanessa kwa nini?
Na hicho ndio kitu ambacho pengine tunasubiria kwa hamu kuona.
Pengine moyo wake wamchonyota pale na kwambia tamani ya posti, tamani afanye nini, lakini ndo ashindwa, si unajua?
Na habari ingebadilika ghafla, title zote zingekuwa kwamba Vanessa, Vanessa, Vanessa.
Imekuwaje wamuonea wivu wewe, sijui nini, wajua bongo wewe kwa kuongea.
Yes, tukirudi katika moment hii ya usiku huu wa leo ya Golden Night ya Jux pamoja na Priscilla.
Naam, naam.
Tumeona Priscilla ni bila shaka ni Mkristo na Jux Juma ni Juma bwana J.
Yeah, Priscilla ni Mkristo asili yake. Yeah. Yeah, yule ni Juma Jux.
Bila shaka hapa kuna makubaliano kwamba mmoja lazima atakuwa amebadilisha nani dini.
Yeah, kimsingi Muslims mara nyingi wa kiume.
Okay. Bila shaka tuni.
Haya, haya.
Bila shaka hapo kutakuwa na mmoja amebadili njia hapo.
Ehe, hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa sababu wajua kitu kimoja nikwambie. Jux ni Muislamu lakini Jux ni mwanaume. Kwa mara nyingi mie ninavyofahamu kwamba mwanamke huwa anafuata dini ile ya mwanamume, lakini japo kuna wakati fulani mwanamke anaweza akaamua kufuata dini, mwanamume anaweza kufuata dini ya mwanamke. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mtakavyokubaliana. Mimi nafahamu, mimi ninavyoamini ni kwamba dini zipo, lakini naamini upendo na nguvu sana kuliko dini. Mimi ndo nachokiamini katika nafsi yangu. Kwa hiyo makubaliano yote yale ambayo wapendwa wapenda nao watakayekubaliana nao yako sahihi. Kwa hiyo Jux nafikiri na walikaa na mwenzie wakaamua kwamba okay, wewe utakuja kwenye upande wetu, na akakubali. Sijui jina lake la Kiislamu.
Turudi, maybe anaweza akaitwa hata Fatuma. Turudi kwenye kurasa za kijamii.
Bana tukiangalia
Watu wamesema nini huko ndani?
bana tukiangalia makopa kopa yamejaa mengi sana shekhe, makopa yamejaa kweli kweli, lakini pia cha kushtusha, I mean, cha kufurahisha zaidi ni kwamba nimekutana na comments kutoka kwa mastaa wengi duniani ambao wame comments sana.
Naona makopa kopa tu.
Lakini namba moja namzungumzia Koredobelo hapa. Ehe, Koredobelo akasema bliss and blessings, congratulations, afu makopa kopa amejaa mengi pale. Alafu pia kuna director Kenny pia akasema ni moto. Ukaenda kwa Ommy Dimpoz kama kawaida yake pia ka comment humu ndani. Kaeka makopa kopa mengi sana. Alafu kuna P Square, I mean Peter P Square amesema forever blessed. Huyu shemeji bwana. Shemeji huyu.
Shemela.
Yeah, so Diamond Platnumz amesema JPS, afu akaweka vile vi emoji vya njiwa hapa, njiwa mweupe hapa, alafu na vi emoji, I mean vya kopa kopa. So JPS maana yake ni Juma and Priscilla.
Huyo jamaa uliomtaja hapo huyo Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii nimeona watu wengi wakicomment, yeye na Ching'ang'a, wewe wanamuita King'ang'a.
King'ang'a, maana yule kang'ang'ania kweli kweli.
Watu wengi wamecomment, wanajaribu kuuliza, wenyewe wanasema kwamba washirikia wenzio tu, wewe ya kwako
Maka Waswahili ndo sasa hivi msemo wao hapa, wewe unaenda kushiriki ndoa za wenzio, lakini wewe
Waswahili huyu hapa anaitwa Tetesha amesema next ni Zuchu na Diamond inshallah, akaweka emoji ya kopa.
Lakini pia
Huyu hapa anaitwa Sweet TZ anasema huyo Zuchu ndo kapendeza kama yeye anaolewa.
Kama ndoa yake, maana kuna ile picha ile waliokuwa wamepiga kwa wanne ile.
Yaani kuna watu kuna watu wana maneno.
Ndio.
Kuna watu wana maneno. Kwa hiyo watu wamejaribu kuonyesha hisia zao kwenye uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hivi tuangalie kwa ufupi sana.
Yeah.
Diamond Platnumz na Zuchu, ni nini kinachowakwamisha kufikia haya malengo ambayo au haya mafanikio ambayo amefikia Jux siku ya leo?
Jux na yule Priscilla.
Yeah.
Maana ukizungumzia Diamond Platnumz na Jux, Minal Ali wanazo, pesa zile wanazo.
Na uhakika pia.
Sabuni ya roho ile, uhakika pia wanayo. Hata milioni ingekuwa bilioni, basi Diamond angekuwa na uwezo wa kumtolea yule bibi Zuchu. Na bibi Zuchu mimi niseme nitoe pongezi tu, maana kajua kung'ang'ania bibi yule. Kang'ang'ania kweli kweli, na mie nampa pongezi kwa sababu pia ni upendo. Lakini pia Diamond unajua kashatembea na wanawake wengi sana wa kila aina, lakini pale naona kama kakwama. Watu wanasema oh, sijui leo Kerima Story kaongea.
Tutarajie. Yeah.
Kerima Story kaongea leo kasema oh, I mean jana, ilikuwa jana ile nafikiri jana ya kazungumzia kwamba oh, Diamond hampendi sana Zuchu sijui, lakini wewe Kerima Story nikwambie Diamond pale kakwama. Kama angekuwa hajakwama mpaka sasa hivi si Diamond kukaa pale mpaka sasa hivi.
Tutarajie nini baada ya fundisho hili kwamba tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutarajie ndoa nyingine kabla ya mwezi, au kwamba itafika mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe nenda kwa Bi Khadija, wewe nenda kwa Mama Dangote nikapikiwe futari huko.
Alafu mie naenda kwa Madangote. Lakini mi niseme tu kikweli kwamba inawezekana biidhinillah, inawezekana kwamba inshallah Bi Zuchu na Diamond Platnumz wakafunga ndoa, lakini pia unajua kila kitu kinaendana na wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo mi naamini kwamba vile ambavyo watakavyoamua siku yao itakavyokuwa, yani labda wakisema kesho kutwa basi itakuwa ndo wakati sahihi, wakisema 2030 basi itakuwa sahihi, siku sahihi. Kwa hiyo mimi naombea Mwenyezi Mungu afanye wepesi kwa kila jambo, lakini kila ambalo wanalolipanga basi likawe vile vile ambavyo wanalolipanga. Kwa hiyo mimi niseme tu naweza tarajia kwamba wanaweza kufika mbali, na inawezekana pia hata hiyo Ramadhani isifike wakafunga, lakini hebu tutizamie Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na kufanya wepesi, inshallah iwe hivyo.
Yes, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Golden Night kupitia Afro Media, una neno gani la kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia una neno gani la kusema kuhusiana na Jux pamoja na Priscilla? Tumeona Jux usiku huu wa leo katika Golden Night yake ameweza kuwa na usiku tulivu, usiku mwanana uliojumuisha mastaa mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Wameweza kusherehekea, na tufahamu kwanza kazi anayofanya Priscilla. Priscilla ni muigizaji bwana.
Yeah, Priscilla ni mwigizaji na pia hata mamaye mwigizaji pia vile vile. Lakini
Ni harusi ya mastai.
ni harusi ya mastaa by the way, lakini Priscilla ni binti mdogo. Unajua ile binti wa 2000 Priscilla. Kwa hiyo ili nalo Jux kawa mtoto wa 2000, lakini mtoto wa 2000 wa Nigeria, sio mtoto wa 2000 wa Tanzania.
Mtoto wa 2000 wa Tanzania yukoje na mtoto wa 2000 wa Nigeria?
Mtoto wa 2000 wa Tanzania kina nini kizungumkuti, lakini sitaki waseme sana kwamba ikawa kizungumkuti na nini, lakini nimezungumza tu kama kusherehesha mada.